Mimi hadi nimekuwa na miaka 20 simjui mwanamke kabisa.
Mjui mwanamke kabisa.
Na nilipofika hatua kutaka kujaribu kufanya, nilijaribu wakati ule tunakuwa sisi tulikuwa mabamedi wale wanawake wa Kihaya walikuwa wanauza ila alivyo tamaduni tulizokuwa nazo za kiasili watu wameziacha.
Sasa mzee, mimi nataka kujua kwenye maisha yako yote ya ujana ulioishi, ya mahusiano yako, ushai kumkaribisha mwanamke kwako au wewe ushai kwenda kuishi kwa mwanamke?
Kwanza mimi wakati nakuwa kwa tuna maadili sana sisi. Swala la mahusiano na mwanamke imechukua muda mrefu sana kujua na mwanamke. Mimi hadi nimekuwa na miaka 20 simjui mwanamke kabisa.
Mjui mwanamke kabisa.
Na nilipofika hatua kutaka kujaribu kufanya, nilijaribu wakati ule tunakuwa sisi tulikuwa mabamedi wale wanawake wa Kihaya walikuwa wanauza.
Wanafanya biashara kama zilivyo biashara nyingine.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya biashara zingine kwa sababu ni uchumi. Kwa hiyo tunaweza kwenda kule kwa wale wanawake kwa shilingi 500, unapanga foleni hapa na kule. Kwa hiyo wanawake ilikuwa ni mapenzi, ilikuwa ni siri kubwa sana.
Sasa nataka uniambie hiyo foleni kwa enzi zenu mlikuwa mnapanga ni kwa ajili ya kukutana na mwanamke mmoja?
Mmoja tu, mko wengi.
Mwanamke mmoja Na unaridhika?
Mmoja. Na hauna shaka kabisa. Kama zile sio hizi zama hizi imekuwa changamoto kidogo, mapenzi yamekuwa wazi. Kwa sababu pamoja na yote kwa ni siri, mnaenda kujificha, mweni wazi, mmeona siri, mnaenda kujificha. Lakini sasa hivi watu wanafanya hadharani. Zamani mapenzi yalikuwa ni siri, udugu ulikuwa hadharani. Kwa hiyo tofauti ya zamani na sasa, udugu umekuwa siri, mapenzi yamekuwa hadharani. Mimi nakuwa hadi nafika miaka 30 na kitu, siwezi kutembea kaona chupi imeanikwa barabarani.
Da!
Lakini leo hii nyumba nyumbani kwangu, nyumba kutoka kwa wapangaji kutoka nje, huwa mzima umeanikwa chupi. Sasa ni miti wa kaanika na hajali.
Mwanamke kaanika yani na hajali.
Sasa zamani mambo yalikuwa hayapo.
Okay, sasa kuna wale mabinti wadogo ambao wao wanaona kama maisha ni magumu. Ukimwona msichana mdogo anasoma chuo na akaingia chuo bado mapema, kama kamaliza form 4 na kuingia chuo, anaona kwamba mimi nikimtafuta baba mtu mzima kanilea ni sahihi. Kwa wewe unampa ushauri gani huyo msichana?
Siwaungi mkono. Kwa sababu kwa mujibu wa tamaduni tulizonazo, ile sio njia ya kumfanya afike. Umesha vizuri, isipokuwa changamoto yao nimekwambia tamaduni zimeachwa. Kwa hiyo sasa hivi mapenzi, kulingana na mapenzi tumekuwa mapenzi ilikuwa ni siri, na mapenzi dunia utandawazi umeingia bila maandalizi. Kwa hiyo watu wameingia na utandawazi bila kujielewa. Kwa mapenzi mko Tanzania mko ndio wazimu masuala ya mapenzi.
Sasa mbona kama tamaduni za zamani zilikuwa zinatesa kidogo, kwamba zilikuwa zinatutesa kidogo kwamba,
Walikuwa tutesi. Tamaduni zimekuwa tutesi. Kwa tuimarisha. Mapenzi yapo tu.
lakini ukimwambia kijana sasa hivi kwamba tukue tuishi katika tamaduni za zamani, anaona kama hakuelewi, ni subiri jando unyago.
Anakuelewa, isipokuwa malezi. Wazazi wengi watoto wao wanawalea kizungu. Sisi ni Waafrika. Sisi ni Waafrika. Tamaduni zetu haziruhusu mambo hayo. Lakini uzungu kwetu sisi ulikuwa changamoto, ulikuwa mafimbo. Hasa akijia binti kama wewe mdogo kama hivi, lakini unawaza kulibeba juu zee zima kama baba yako. Anaona fedheha kwa nalo. Lakini zamani unamuogopa. Hasa uzungu haoni, yani unajua kuna tamaduni, ndio maana kwenye Qur'an wanasema kuna tamaduni za magharibi mkizifuata ni dalili za kiyama. Zile tamaduni za kwa wale wenzetu kule mambo yao ni ya kawaida sana. Ila kwetu sisi kwetu sisi hayatufai yale. Ile tunaendea sasa hayatufai. Yani unajua wewe kutembea uchi hapa, watakimbia watu wote hapa. Yaani mzungu akipita hapa yuko uchi watu hawezi kushangaa.
Kutembea uchi Mwafrika, sasa kwani yule dada kalukwa na akili?
Anasema huyu mwenda wazimu huyo. Lakini mzungu akitembea uchi watu hawashangai wala hawaogopi. Sasa mili yetu na yao tofauti. Sasa sisi imekuwa mtihani. Sasa watu wameishi mapenzi, maisha ya kizungu. Mtu baba mzima kuona mwanae amkuja binti anamkumbatia, anamchumu. Haya mambo ya kizungu sasa anashawishi, anajenga nini? Hajengi msingi mzuri wa kesho. Kesho akiharibika unalalamika. Usilalamike, usiliandaa mwenyewe. Acha aende.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.